Oya, vipi mchango gani mnaleta wanangu? Mchango gani mnaleta hiyo?
Kuhusu nini sasa?
Ah, wewe hivi unavyojiona wewe na wewe sawa?
Unasemaje sasa? Unasemaje sasa?
Unavyojiona wewe na wewe sawa?
Kuhusu nini sasa?
Wanangu taribiana ujue.
Yanakuhusu nini?
Taribiana ujue.
Yanakuhusu nini?
Ile miusho mnaleta hiyo.
Kuhusu nini sasa?
Miusho mnaleta.
Sema nini?
Kwa vipi huyu mwanao vipi huyu? Nyie vipi nyinyi?
Tala sisi.
Afu nyie nini nyie brother men nyinyi? Ndio kutafuta hela mjui nyinyi.
Nini na wewe? Nini na wewe?
Sister vipi?
Safi, ndio nilikuwa najaribu kujua na TB ndani. Kwa nini mchafu mdogo wangu wewe? Utakuja kuoa kweli wewe kwa uchafu kama huu? Mtaani utasema Buguruni Spenko.
Sasa mwenyewe unaelewa, mimi mwenyewe nimeshemisha kibao, ushaelewa. Mimi ndo nilikuwa nafanya mpango sasa hizi nirudi hapa nije kusafisha huko ndani.
Toka lini ulifanya usafi mara ya mwisho? Lini? Ndani kumekaa humu akueleweki, ng'onda si ng'onda, panya si panya, uvundo unanuka hatari. Majirani huko wote akikuona sema, "Hey, kaka si ndio huyu mtanashati, kumbe mtana blouse na mipenzi yako kama askari wa zamani."
Sister, sishakwambia kama nimerudi nimekuja kufanya usafi, tatizo liko wapi sister? Mbona hivyo?
Badilika mdogo wangu. Acha uchafu. Kwanza tuachane na haya mambo. Hapa dada yako nimeshikwa hatari. Nadaiwa hela ya mchezo. Na marafiki zangu huko shilingi 40,000 tu nisaidie hapa nipeleke, nitaadhirika mjini.
Sister, hivi 40,000 wewe unahitaji kama 200 au sio? Eh? Hivi mimi 40,000 sasa hivi nitaipata wapi na jua kali hili sister yangu?
Ah, wewe si mshini boy. Ndio maana nakwambia, najua tu unaweza kusekesa huko kupata.
Sister, yani hapo unavyoniona sina chenchede lolote lile mfukoni. Yaani sina chochote hapa mfukoni, sina hata 100. Mimi hela sina bwana. Sema sikiliza. Wewe acha mimi nikapumzike magetoni. Au sio? Jioni mimi usiku mimi nitaingia kwenye mishemishe zangu. Au sio? Nikienda huko mimi nikipata chochote kitu vipi mimi nitakuungia.
Yaani wewe mimi nikusafishie uje kulala tu humu ndani. Utakuwa ulali ndani huko.
Ah, kwa hiyo sasa hivi tunafanya biashara au sio? Eh?
Nige basi hata 2000 hiyo mimi nikanywa maziwa bwana.
Sasa sikiliza, maisha unataka kuyaleta hayo. Hayo maisha unataka kuyaleta ujue sio sister hayo.
Niko ndani huko. Niko ndani huku uniletee hiyo 2000 nikanywa maziwa.
Hapo vitu vingine vidogo tu sister. Vitu kama vitu vidogo.
Bibi we, fungua. Tumekuvumilia, tumechoka. Tunataka hela zetu. Ulivyokuwa na shida chozi mpaka hapa, umepata hela, umetumia, umekula minyama. Umemaliza saizi kimya, hatukuoni. Watu sijui karibia wangapi hujawatolea hela. Upo tu na ulivyojehuri. Hata kupiga simu ile hatusikii simu wala message.
Kwanza mbona unaongea taratibu? Sikia nikwambie Hamida. Hapa hatujaje kupoteza muda. Tumekuja kufuata hela zetu. Wewe mwanamke yani una aibu eh? Majina manne hujamaliza kutoa eh? Mama Juma, Hujamalizia hela yake ya mchezo. Hamida hujamalizia hela yake ya mchezo. Cha usiku hujamalizia hela yake ya mchezo. Idaya huyu hapo mpaka dakika hii hela yake hujamtolea. Hivi wewe hujisikia aibu?
Kwa hiyo kisa hela yako ya mchezo mimi sile. Si ndo maana yake?
Unaliona dogo hilo?
Kisa hela yako ya mchezo mimi siende chooni, si ndo maana yake? Alafu kwani na wewe nani mwenzangu?
Nani?
Wewe ndo kijumbe.
Katika hela uliopokea ile hela yangu ilikuwemo humo ndani. Kwa hiyo nataka hela yangu. Kwa hiyo unatoa hutoi?
Lakini wewe si kijumbe. Maana bibi ninakuona umekuja moto sema machula bosi. Eti hela ya mchezo, hela ya mchezo. Yaani mimi niache kufanya mambo yangu kisa hela ya mchezo. Tena umenibebea na uzamana eti umlete hapo nadhani ndo nitaogopa au nitatetereka.
Aha. Hamida, shika adabu yako nakwambia. Mimi nimefuata hela, sijakuletea majirani.
Hela kitu gani? Roho za kimaskini, roho mbaya hiyo.
Kwanza naona napoteza muda.
Roho dhaifu.
Umeiona hii? Utaifuata kwangu. Ukileta hela mchezo nakupa simu yako.
Unajua bei ya hiyo mbala wewe?
Sitaki kujua.
Unajua bei ya hiyo simu wewe? Kisa 40,000 chako ndio uchukue simu hiyo.
Ndogo.
Hey, nyinyi hamnijui. Weka simu chini.
Lete. Ilete.
Usinikazanie uso hapa umekushupaa kama unakula seruji, uchukue simu, weka simu chini.
Ilete, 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 ilete.
Bibi wewe, maneno mengi hayafai. Sisi hatujafuata maneno hapa. Tunachotaka sisi ni hela.
Hela kitu gani?
Unatoa utoi?
Maskini nyie wakubwa mmekutana maskini tu
Masikini masikini wewe.
Hey, eti
nyie.
Mpaka ukwate.
Mna nini nyie?
maskini.
Hela yenyewe sijui kaongwa lini sijui.
Eti kaongwa lini?
Kachuna huko
Hebu nenda huko.
Hey! Halo! Hebu weka simu hiyo.
chifu.
Maskini wakubwa nyie.
Bahati yako, ningekuja safari nyingine ningeondoka na kitanda pale wewe.
Ungeondoka na kitanda kwa 40,000, una pakula hela.
Nenda huko. Achana na
Yaone alivyo. Ovyo. Mwenyewe nataka mkanwe kijola cha shughuli. Saa hizi tena mchezo na wana bahati wale mbwa wale. Ningewasafisha na ile lingine jeusi, sura imemshupazi, ngumu kama jiwe la kusugulia miguu, mpumbavu mkubwa yule. Yaani ndo amenitibua furu.
Vipi? Mbona hai hai?
Naenda sokoni.
Hai sokoni spidi yote.
Nilikuwa nina haraka.
Wewe. Sije kama umechukua bwana mtu au umechukua mume wa mtu nyinyi. Maana nyinyi wanawake wa kipande hichi wote mimi nawajua tabia zenu vizuri tu.
Na mimi nasipanga siwezi kufanya hivyo.
Wewe yani eti wewe. Sasa sikia. Hebu fanya mpango wa buku.
Sina kitu.
Wewe.
Sina hela Kipanga.
Anet.
Kweli vile sina kitu.
Usiletee itikadi hizo, sawa?
Sio sitaki kukupa.
Utanipa unipi?
Kipanga ndugu yangu sio muelewa.
Oya. Nakuuliza buku utanipa unipi?
Sina hela Kipanga kia Mungu, sina hela.
Usiniletee itikadi hizo, sawa? Yaani wewe unaenda sokoni unasema unakosa buku.
Sina Kipanga.
Sasa sikiliza nikwambie, kimya kimya. Tunafanya mambo kimya kimya. Sasa kuongeza zinzi sasa. Hiyo hela unaenda nayo sokoni ndo nigea mimi.
Kipanga kia Mungu vile sina
Oya. Nakuja kukumwaga utumbo hapa nichafue baraza ya watu.
hela.
Toa yote. Atoa. Toa! Faster. Ah. Kumbe wewe unaona mie kolo eh? Eh?
Na hiyo tu Kipanga.
Yaani wewe una hela zote za fulana mbeo una hela?
Na hizo tu kweli vile.
Una ana tusifanye miko. Sasa sikiza nikwambie, toa zote ulizokuwa nazo. Oya, usiniletee kadi hizo. Sawa, usinifanye miko. Toa na hizo ulizobakisha.
Na hiyo tu.
Ina hizo nini na hizo ulizobakisha unambakisha nani? Bakisha bwana wako au? Oya, chia. Yaani unanifanya mie kolo. Wewe vipi wewe? Jikate. Tembea. Oya, vipi? Wapi bwana? Ndio kwa naelekea huko. Wewe vipi?
Nimetoka kwako sijakukuta. Kufuata wewe. Kwa hiyo jana kuja kuchukua hela ya mchezo ukaona itoshe ukanitumia yule Firauni wako aje anikabe, si ndio?
Firauni huyo wa wapi? Siishi na Firauni mimi wala simjui Firauni. Ametokea wapi Firauni ambaye mimi wewe unanizungumzia hapa sasa hivi?
Hamida, nisikilize, usijifanye una akili nyingi kunipita mimi. Mimi nimetoka tu kwako, mdogo wako ananikaba. Kama hukumtuma kitu gani?
Wakati ninakukabidhi hela ile nilikupa escort, nikakwambia huyu atakusindikiza kwenu.
Mimi hayo sitaki kuyajua. Ninachokwambia, nakupa siku hizi mbili, hukuleta hela ya mchezo na kupeleka polisi, na ukitoka polisi utafute kijumbe mwingine kuchezesha mchezo. Mshenzi mkubwa wewe.
Subutu, dunia imevaa kimini saa hizi kila mtu anachungulia eti nakupa siku mbili, siku mbili sikukupa hela. Kama mliongana.
Mmekosa haya nyinyi. Nakwambiaje? Sasa nimechoka, mwambie Kipanga, nataka hela yangu, nataka simu yangu, nataka na mkoba wangu. Yaani hawezi kunichanganya akili yangu kabisa. Kazi yenu kula tu kwenye migongo ya watu. Hivi nyinyi mnajisikiaje? Mnaishije jamani kwenye hii dunia? Eh? Hivi mnawezaje kuishi? Mnajionaje yani kwamba mnalala, mnalipa kodi, mnakula kwa kutumia hela za wizi. Hivi naona farijika kabisa kwamba unajitia una mdogo, si ndivyo?
Subiri kwanza. Maana yake hapa nilikuwa najiuliza naongea na customer care, naongea na nani? Mwambie Kipanga sijui vina hivi, Kipanga sijui kitu gani. Mimi Kipanga ananihusu nini? Kama mlitongozana huko sijui mmefanya nini, mimi ananihusu nini? Wewe umekuwa nani mimi unizuiaje wewe?
Sikiliza, naomba nikwambie. Sitaki kujua kwamba wewe ni dada yake, sitaki kujua ni mama yake mdogo wala nini. Hayo yote mimi hayanihusu. Nataka hela yangu, nataka pochi yangu. Mwambie Kipanga nitarudi. Naondoka.
Nenda mwana kwenda wewe.
Naondoka ila mwambie Kipanga narudi.
Unakuja unanitanulia pua kama vishimo vya wadudu. Mwambie Kipanga, Kipanga mimi ananihusu nini?
Nikirudi mwambie Kipanga.
Kwenda wewe. Hapo kumtolea macho kama jisuburukuja. Nikuelewe.
Sister, wewe mwenyewe unaelewa kabisa, sawa? Mimi nimetoka hapa nimeenda zangu Kabanga huko. Nimerudi hapa nikuta zangu ugali ile ning'ata afu ile tembee. Cha kushangaza mimi nakuta wewe mwenyewe unaanika tu mpaka sasa hivi.
Kwa unataka nifanye nini? Labda bora ungekuwa una mke ndani ungesema mimi naacha kufanya mambo yangu nikupikie wewe. Mtu mzima kama wewe, kaka jambazi.
Sasa majina gani tunaitana bwana?
Sema jina gani? Haja dada hapa mweupe kaiva kama dodo. Nikasema labda huyu dada ana jambo gani la kuniambia. Jamani Kipanga, Kipanga sijui kimefanyaje. Watu tumeona maleki, nini Kipanga? Kwa nini unanizalilisha? Alivyokuja mimi nikasema labda anakuja kunipa taarifa mdogo wako kanitongoza, nikasema alhamdulillah mdogo wangu amepata pa kujihifadhi.
Sister, yani katika masuala ambayo mimi sitaki uniingilie, yani masuala ya mahusiano sitaki kabisa.
Sitaki kabisa uniambie kuhusu masuala hayo. Yaani ongelea masuala yote yale. Lakini masuala ya mapenzi na mimi tofauti yani.
Sasa kama hutaki ndio ujue jinsi ya kufanya, sio kuniamrisha. Mimi lazima nifanye majukumu yangu ndio nikusaidie na wewe vitu vyako vingine. Kwanza mdogo wangu, utaacha lini mambo ya ajabu wewe? Wewe utakuja kuzikwa na site, maana mimi sitosogea kwenye maiti yako wewe. Hivi unaishi maisha aina gani? Wenzio wanaibaga mbali wanakuja kutumia nyumbani. Wewe hapa pale mtaani unakuja kufanya vurugu. Kweli lakini?
Sister, mbona unapeleke sana? Yaani mimi nashangaa nashindwa kuelewa. Yaani leo unaongea kama vuvuzela vile. Ah, unaongea kama ni sasa sikiza nikwambie. Mimi kweli usema mimi nimepiga na nimepiga mkoba wako. Nishauza huko mkoba wapo umebaki. Sasa cha muhimu hapa mimi ninachokiona, wewe una mashoga zako huko, wavaa vijola wezio, sijui kwa visengeli, sijui vigoma vigoma vyenu vya ajabu. Msabange mkoba hapa usiku tule tupate chakula tung'ate hapa.
Nani achukua mkoba? Ndio nitoke nje tu hapo napigwa mawe na watu. Hapa hela baba.
Na mbona unakuwa na mambo ya kishamba wewe sasa?
Mikoba sitaki. Nenda na mwenye utajua mwenye kufanya nini.
Unajua mambo ya kishamba unaleta ujue.
Hata
Hayo mambo ujue mambo ya kishamba ujue. Wewe mwenyewe unaelewa kabisa mimi harakati zangu nazielewa. Unaelewa kabisa mpaka nikasabange huko nirudi hapa tuje kula. Sasa sikiliza, wewe kama hutaki kuchukua mkoba hapa usiku leo kila mtu kimpango wake.
kama una dada umezaliwa peke yako.
Mimi ndio nishakwambia hapa usiku kila mtu na kimpango wake.
Baada hiyo nitaingia saini. Lakini kama dada yako ndo mie, hapo tutakula wote. Lakini mkoba huo siutaki baba. Sitaki kufa kabla ya wakati.
Mimi ndio nishakwambia hivyo, kauli yangu ndio hiyo. Wewe kama hutaki huu mkoba nakwambiaje? Usiku kila mtu na kimpango wake. Yaani usiku hapa tusijuane. So wewe imefika muda hapa wakati wewe sijui nini kipanga sijui na nini. Maswala hapo mimi sitaki kusikia kabisa. Kama unataka la mkoba huu hapa, chukua nenda kauze, usiku tupate hela ya kula.
Ukweli wako nishakupa, chukua ndoo hapa kantilie maji.
Bro, vipi?
Ah, safi, mambo vipi?
Safi kabisa. Samahani, naweza kukuuliza swali? Kuna dada mmoja huyu hapa hivi, ulishawahi kumuona sehemu hivi haya mazingira? Kwa sababu nimeelekezwa mazingira haya, inawezekana sana anapatikana.
Dada kusema kweli, ya kama namfahamu. Hebu jaribu kupita hii njia hapa hivi, mitaa ya mbele hapa. Nahisi unaweza ukampata.
Sawa, nashukuru, asante sana.
Haya tena yetu.
Sister karibu.
Ustaajabu ya Musa utaona Firauni na misharubu yake kama bila shaka jana.
Sister, emka hapa. Njoo kwanza ukae hapa tuongee. Njoo kae kwanza. Chukua kiti tukae tuongee.
Maana mimi nimeona tu maajabu. Na fimbo anayo jamani, kama mchunga mbuzi. Mambo gani haya?
Huyu binti unaimuona hapo ana thamani kubwa sana kwangu.
Huyu mwenye thamani huyu. Mungu wangu. Thamani hiyo thamani gani aliyokuwa nayo huyu mwanamke hapa ndani kusema eti huyu ndo ana thamani kubwa kwenye maisha yangu? Kivipi? Una maana gani ambayo mimi sikuelewi?
Kama unavyoiona hali ya huyo binti, na nina asilimia kubwa sana Huo ujauzito ni wa kwangu.
Sasa mdogo wangu wewe, wanawake wote walojaa mpaka ukaenda kumtia mimba chizi huyu Kipanga, una matatizo gani wewe?
Sister, labda nikwambie jambo moja ambalo ulifahamu.
Haya, utafanyaje sasa? Cheka mama, cheka. Utafanyaje na ndio ushaingia kwenye ukoo?
Sister, hebu fikiria huyu mtu sasa hivi yuko katika hali kama hiyo, eh? Hivi mimi ningemwacha angeendelea kulandalanda mitaani, wewe unavyofikiri angepata vipi huduma huyo, eh? Na hapo wenyewe usione hivyo, nimepata tabu kumtafuta huyo. Nimepata tabu kumtafuta. Nimeingia mtaa baada ya mtaa ndo nimempata. Haikuwa kazi rahisi mimi mpaka namleta hapa. Kwa mimi nimeona ni bora nimlete nyumbani ili apate huduma zote ambazo anastahili kupata.
Sawa, sasa tutafanyaje? Maana bora hata ungembaka mwasilika mdogo wangu ukapata na wewe ungekula dozi, lakini hapo palipofikia wala.
Ah, bro vipi?
Sawa, vipi?
Shwari. Kama kaa.
Kama kawaida.
Ah, samahani. Ni mwenyeji wa maeneo haya, huu mtaa labda.
Yeah.
Ah, kuna dada mmoja hivi unaweza kunisaidia hivi nijue labda kumuona wapi. Huenda labda ukawa umemuona sehemu hivi ukanisaidia nikajua wapi nianzie. Huyu dada huyu. Ushawahi kumuona labda sehemu hivi au vipi?
Sifahamu.
Sawa, asante. Asante sana.
Okay, poa.
Sikuelewi mwanangu.
Hamna mwanangu, mimi niko sawa mbona.
Sitaki kunidanganya. Mimi nakujua vizuri tu mwanangu. Alafu wewe damu yangu unajua.
Mimi niko sawa mwanangu, wewe ondoa shaka, ondoa wasiwasi. Mimi niko sawa kabisa.
Wewe kama ushaharibu niambie mwanangu.
Sharibu. Hamna mwanangu. Mbona hali ya hewa iko shwari? Mbona usalama upo mwanangu? Sema nini? Kuna jambo kidogo gumu nimeamua kulifanya mwanangu. Japo kwangu mimi naona ni sahihi na yako sawa sana. Kama unavyojua mwanao, sitaki kabisa kusikia swala la mahusiano au swala linaloita mapenzi au kitu kinachoitwa kupenda. Sitaki kabisa kusikia swala la mademu. Sitaki kabisa kusikia swala la wanawake. Yaani sitaki kabisa. Lakini kwa sasa hivi nimeamua kurudi katika mahusiano.
Kwa hiyo unataka kuniambia ushapata demu yani?
Ya, nishapata demu na hivyo ninavyokuambia demu yupo ghetto. Demu mwenyewe ni Chizi Madela.
Chizi Madela huyu huyo? Yaani mwanangu jue umeanza vizuri kweli yani kunielezea yani. Yaani umeanza oh mwanangu atakurudi kwenye mahusiano sio nini na nini na nini, mwisho wa siku mmoja kwangu kia babaya. Sasa utaishi na chizi wewe.
Njoro, nisikize nikwambie. Hayo ni maamuzi yangu. Na katika maamuzi yangu hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuyapinga maamuzi yangu. Maamuzi yangu yatabaki kuwa maamuzi yangu. Mimi ndo nimeamua iwe hivyo.
Maamuzi kushinda chizi rafiki yangu.
Mimi ndo nishaamua hivyo. Sikiza nikwambie. Wewe kama unaelewa maumivu ya mapenzi. Unajua hawa wanawake wa sasa hivi wanajisi wanavyosumbua. Na unaelewa kama mwanao nishaumia kwa sababu ya mapenzi. Unaelewa hilo kama mwanao nimeumia kwa sababu ya mapenzi. Unaelewa? Kwa mimi nimeamua kumpenda yule kwa sababu najua kabisa hana hisia. Hataweza kuniumiza katika mapenzi na wala mimi sitaumia tena katika mapenzi. Na ndio maana nimeamua kumpenda yule. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hilo jambo lolote hamna mtu yote ambaye anaweza kuliingilia. Na hamna mtu yote ambaye anaweza kunizuia mimi nisimpende Chizi Madela. Hakuna.
Ila sikatai mwanangu, sababu yule ubongo wake kidogo haufanyi kazi, medula ngata yake haifanyi kazi, na wewe sasa hivi ushafilisika mawazo. Yaani medula yako haifanyi kazi kabisa. Yaani umefilisika mawazo mwanangu.
Yani hivyo yani.
Ila ndio maana yani mme make sense.
Hii inaitwa chizi kalogwa tena. Yaani chizi kalogwa tena.
Sasa ile sio chizi kalogwa tena. Yaani kwamba wewe naye umelogwa tena. Sababu yule chizi afu anaishi na mtu ambaye naye chizi mwenzie. Kwa sababu mkikaa ndani ukitembea na chizi na utakuwa chizi. Kwa yule pale chizi anaishi naye chizi.
Njoro, sikiza nikwambie, sawa? Nishakwambia kabisa. Ili swala hakuna mtu yote ambaye anaweza kuniingilia. Kwa hiyo naomba uniache, sawa? Nisije nikaribu hali ya hewa sasa hivi. Sije kukubadilikia. Wewe kama unaona mimi siko sahihi au sio, kama unaona mimi nakwenda tofauti au sio, achana na mimi.
Wewe unakwenda longi.
Sawa, achana na mimi. Wewe fanya issue zako. Fanya dili zako, fanya mitikasi yako, achana na mimi. Sio kubadilikiana bure hapa, nitakuzingua muda si mrefu.
Ha? Yaani unibadilikie mimi tena. Ila nini mwanangu? Mimi nakwambia ukweli.
Njoo achana na mimi, nishakwambia achana na mimi. Mbona unielewi mwanangu? Au mpaka tuanze kubadilika mwanangu?
Nisikilize basi babu, nisikilize basi hata kunikazia kama hivyo bwana wewe.
Wewe si nishakwambia achana na mimi. Tatizo liko hapa, achana na mimi. Nishakwambia hii chizi kalogwa tena. Mbona unataka kunielewa?
Kwa nini utakuwa umelogwa? Maana mjalogwa wote, sio chizi.
Wewe kama vipi baki peke yako hapo.
Yaani sio chizi kalogwa tena na wewe umelogwa.
Baba subiri. Mtambo wako haupo.
Mtambo gani unaozungumzia?
Huo huo sio biogesi. Hivi unavyoniona nimetoka huko kote kumtafuta chooni, huko nyuma kote kwa yuko.
Hapo sister, tuheshimiane, sawa? Wewe kama unamwona yule mtambo, yule sio mtambo, sawa? Yule mimi ni demu wangu.
Ukamtafute. Utapata balaa baba wewe. Una mabalaa.
Sister, hebu nisikilize nikwambie, sawa? Unajua kuna vitu vingine unatakiwa uwe serious. Wewe utakuwa umemfukuza tu kivyovyote, mimi nakujua wewe utakuwa umemfukuza.
Nimfukuze kwa yepi? Mlipokutana huko mpaka mkajazana nilikuwepo.
Nifanye mimi chizi. Hivi wakati mpaka mimi demu wangu anaondoka wewe ulikuwa wapi?
Haya.
Eh?
Wewe ulivyomleta hapa sikuwepo.
Ameishi ndani humo mmenani, mimi sijui.
Sister, hivi kumbuka kabisa kwamba mimi nimekukabidhi wewe yule chizi kuishi kukaa naye. Sawa? Mimi nakwenda kutafuta riziki nirudi hapa nilete nini? Nilete chakula. Eh? Sasa mimi narudi hapa unaniambia mtu hayupo. Mimi nikuelewe vipi? Au nikuelewaje? Unataka mimi nikuelewe vipi yani?
Hey, baba usinijie juu kama moto wa kifuu. Wewe mambo ya machizi uyaelewi. Yule atakuwa amelimisi jalala. Maana marafiki zake makopo, vyakula vilivyooza na tafalani zingine. Wakati wenzao wanatafuta wanawake wa maana, wewe mpaka kwenda kuzana machizi na usiala na nini? Wanawake wa maana wewe kwenda.
Ah? Sasa nakwambia hivi, wewe fanya ufanyavyo. Yule ndio wifi yako na atabaki kwa wifi yako. Eh? Wewe mbaya atakusaidia nini kwani? Wewe mbaya atakusaidia kitu gani? Sasa kwa taarifa yako mimi natoka hapa na kwenda kumtafuta.
Melissa. Melissa.
Kama nakujua.
Mi kaka yako Dickson. Mi Dickson.
Kwani unanijua mimi?
Kitu gani kimekufika? Sikia, twende nyumbani basi.
Taki. Kwetu unapajua mimi nakaa huko.
Twende nyumbani. Twende nyumbani. Melissa,
Nyumbani kwetu unapajua
Wewe
nipo kaka.
wewe.
babu, wewe vipi? Wewe unashika unamjua huyo? Wewe unamjua huyo? Wewe unamjua huyo?
Wewe unamjua?
Wewe unamjua huyo?
Wewe unamjua?
Mimi ndio demu wangu. Mimi ndio demu wangu
Demu
Piganeni mama.
unasemaje?
wako?
Ndio. Wewe unamshika na kumpeleka wapi? Wewe unakumpeleka wapi?
Mi mdogo wangu huyu, mi mdogo wangu.
Mimi huyu demu wangu.
Demu wako? Mimi huyu mdogo wangu.
Wewe unakumpeleka
Piganeni wewe.
Mimi huyu mdogo wangu.
Piganeni hapo. Wewe mpige. Mpige. Mpige wewe. Nishajua mnaogopana.
mdogo wako kivipi?
Hamna nguvu.
Mimi mdogo wangu baba mmoja anaitwa Melissa Johnson na mimi naitwa Dickson Johnson. Muda mrefu nilikuwa nikimtafuta mdogo wangu. Wewe unamjuaje? Imeniumiza sana na imeniuma sana kumkuta mdogo wangu hali hii. Sijui ni nini kimemkuta. Nakumbuka mambo mengi sana. Melissa hakuwa hivi. Hakuwa hivi kabisa yani. Alikuwa ni mtu mwenye akili zake timamu, alikuwa anajitambua pia. Mimi nimekuelewa, lakini katika hilo mimi sidhani kama labda nitakuwa na wazo. Labda tu nyinyi wenyewe msimamie na kuangalia itakuwaje. Mimi naogopa sana kuingilia hilo swala. Sasa nyinyi si ndio wakubwa, mimi nafanyaje? Ah, basi sawa, haina shida. Vipi?
Safi kaka baba.
Safi, inakuwaje? Bwana vipi?
Sasa vipi hali?
Safi. Karibu.
Naona upo kakaangu.
Ah, mimi nipo. Nilikuwa naongea na shangazi hapa kuhusu ile issue ya baba mdogo. Mpaka sasa hivi bado kuna kitu ambacho sitofahamu hapa kinaendelea.
Sio mjadala mzito. Kuna ugeni hapa.
Namuona mgeni ila sijawahi ndio kwanza leo namuona.
Anaitwa Mbinde. Mbinde huyu ni kakaangu anaitwa Dickson. Hapa ni kwetu. Kaka, huyu ni mpenzi wangu.
Sawa, haina shida. Nashukuru kufahamu pia. Karibu Bwana Mbinde.
Nimeona sio mbaya kuja kukutambulisha kwa sababu wewe ni kakaangu. Nitaficha mpaka lini? Huyu ndo kila kitu kwangu ambaye ananipa furaha.
Sivutii kuyajua maisha yako
Kiundani zaidi, ila natakiwa nijue maisha yako kiundani kwa sababu tayari umeshaingia katika familia yetu. Sawa eh?
Ndio.
Unajua huyu ni mdogo wangu wa damu kabisa, baba mmoja, umeelewa vizuri? Na huyu ni mwanamke, isitoshe ni mdogo sana, japokuwa tayari ameshaingia katika mapenzi na mambo mengine, lakini bado mimi namuhesabia ni mdogo kwangu. Kwa hiyo kila hatua ambayo anayokwenda natakiwa ni pia nijue. Kikubwa zaidi nataka nijue kuhusu mdogo wangu na wewe, mahusiano yenu, malengo na dhamira yenu.
Okay.
Mimi niongee kitu kimoja. Hapo nyuma nilipokuwa naye mdogo wako kwamba kuna vitu vingi sana tulikuwa tunaongea. Kuna mambo mengi tulikuwa tunapanga. Alikuwa ananisihi mengi, ananifundisha mengi, na mimi pia nilikuwa namsihi kwa mengi pia. Kwa hiyo tuliongea vingi sana, hata kuvizungumzia hapa inaweza kuchukua muda, ila tulichokipanga kwamba nimsikilize anachokihitaji, anisikilize anachokihitaji, ili tuweze kufika malengo. Ndio maana tukathubutu na tukadiriki kufika hapa kwa nyumbani hapa kunitambulisha kama hivi. Najidhihirisha fika kwamba moyo wangu umejitoa vipi kwake. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna shida yoyote hapo mbele. Mimi nahisi tutafika mbali.
Nimekuelewa vizuri tu tena sana, lakini kitu kikubwa mimi nataka kwamba dhamira yako na malengo yako yawe ya amani, yawe ya upendo, kumpenda mdogo wangu. Isije leo kesho na kesho kutwa kuna tatizo, sitopendezewa nacho hicho kitu ambacho kitakachojitokeza baadaye.
Sawa sawa.
Nampenda, namthamini, namjali mdogo wangu, na sikuona vyema kuingilia hisia zake na matakwa yake na maamuzi yake, kwa sababu yule tayari ameshakuwa sawa, eh? Ni mtu ambaye ana hisia zake na matamanio yake.
Ndio.
Kwa hiyo kama amekuona wewe, amekukabidhi moyo wake, unatakiwa wewe ulinde na uutunze ili muweze kuishi. Sio leo kesho kesho kutwa umekuja umemwaga alafu ukaja ukamsababishia mdogo wangu matatizo. Hicho kitu sitokipenda kabisa kijitokeze.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa? Kwa sababu hawa wanawake na wanawake siku zote ni watu ambao wanapenda ni watu ambao wakuongozwa.
Kwa hilo toa shaka.
Hawa ni viumbe dhaifu ambao wanaongozwa na sisi. Kwa hiyo kama mwanaume unatakiwa usimame sehemu yako ya wanaume ili kumuongoza katika mema na mazuri ambayo yanaweza kumletea maendeleo baadaye. Unaelewa vizuri?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa, karibu sana nyumbani, jisikie huru yani. Yote toka siku ambayo ulifika nimekukaribisha, naendelea kukukaribisha kwa sababu bado hujanionyesha baya.
Melissa, nakupenda sana. Wewe ni mwanamke tofauti sana na wanawake wengine. Sijutii kuwa na wewe. Vingi unanifanyia, unaonesha jinsi gani unanipenda. Kwa hiyo ninakuthamini kwa vyote vinavyonifanyia. Na leo nikuhakikishie siwezi kukuangusha katika mahusiano yetu.
Nakupenda pia Mbindo. Ilinibidi nikuite hapa kwa sababu nimechunguza wewe ni mwanaume pekee ambaye unanifaa kuishi na mimi. Kitu kimoja ambacho nataka niongee, nataka nifanye vitu Usijutie kuwa na mimi. Wewe ni mwanaume wa maisha yangu na nitakukabidhi kila kitu. Na kingine, nimeongea na wakili jana, kaniambia kuhusu ile swala letu litawezekana kesho,
Okay. Swala gani?
na kuhusu hati ya nyumba.
Ah, baby darling, na maana kumbe upo serious juu ya hili swala. Ah, mimi nilihisi utani ujue. Are you sure?
Kwa nini kudanganya alafu nigundue nini?
Ah, bwana, mimi utani hivi mimi sipendi. Mimi sitaki bwana utani hivi bwana. Mbona unafanya hivi bwana? Kabisa. Ni gani huu?
Na tukitoka hapo kama kesho kutwa tunaweza tukaenda benki tukabadilisha pia akaunti ikawa ya kwako.
Katika siku ambazo nina furaha, yaani furaha nilionayo hapa nashindwa kuielezea. Nakupenda bidhaa.
Napenda pia.
Mpaka maisha yetu yote. Lakini nakuaje unampa hati za nyumba? Yaani unamkabidhi maisha yako na maisha yangu mimi pia, ambayo mimi naishi. Mimi sijapendezewa kabisa hichi kitu. Na sitoweza kukaa na kukifumbia macho ili swala hili.
Kwa leo ndo ulichoamkia hicho, si ndio? Eh? Eti kukabidhi kinakuhusu nini humu ndani? Wewe Dickson ni nani katika hii nyumba? Eh? Mpaka kunipangia mimi vitu eti usimgaie sijui ni vipi. Ni nani kwanza Dickson?
Wewe hujui mimi ni nani?
Eh?
Eh? Hizi mali za baba yetu ametuachia mzee. Sawa? Na kama ametuachia ni mimi na wewe. Sasa leo hii mimi kugombania haki yangu tayari umeshaanza kuwa, yaani mimi ni nani?
Vitu vinanihusu mimi na ndio maana nimeamua kufanya vyote hivyo. Unanielewa? Yule ni mpenzi wangu na nimemkabidhi kwa mapenzi.
Sawa. Nimekuelewa vizuri. Nimekuelewa. Lakini mimi nilikuwa nipo katika kugombania haki yangu ambayo ameiacha mzee wangu. Lakini nikwambie tu kitu. Baba ni mwanaume ambaye yeye alihangaika kutafuta hizi mali mpaka anatuzaa sisi. Na akatuachia sisi mali kama watoto wake. Lakini wewe leo unanikana. Unanyanyasa kwa sababu ulikabidhiwa kila kitu, si ndio? Umekabidhiwa kila kitu. Lakini pia umesahau kwamba na mimi nahusika na hichi ambacho wewe ulikabidhiwa na haukuambiwa wewe uninyanyase mimi. Sasa sawa, haina shida. Nilikuwapo nalilia tu haki yangu kwa sababu yule ni mzee wangu.
Nashukuru kwa kujua kama wewe ni mwanaume na una uwezo wa kutafuta. Unabishana na mtoto wa kike ya nini hayo yote ya kubishana yote ya nini? Eh? Wewe ni mtoto wa kiume, tafuta vya kwako baba. Unaanza unaongea ongea, unaongea utumbo tu. Na siku nyingine usinisemeshe hapa kuongea vitu vya kijinga.
Sawa. Lakini na wewe mwanaume wako pia mwambie ajitafutie vyake. Kwa sababu wewe umemkuta tu kimjini mjini. Huyo ni mwanaume na yeye pia anatakiwa atafute. Sio mkabidhi mali zetu sisi. Wewe una nini wewe? Yaani unachukua mali eti unaenda kumkabidhi mtu usiyemjua, umjue anatoka wapi, wazazi wake, asili yake huijui. Kweli wewe mwanamke yani. Lakini mimi nakwambia kama haki yangu ipo basi nitaipata tu vile vile.
Kama unaona kero ondoka baba, hujalazimishwa kukaa humu.
Ndio kama hivyo nilivyoongea kakaangu. Mungu akipenda naweza nikaondoka kesho niende chuo nikajiendeleze, si unajua. Na Ningeomba ukae vizuri na shemeji yako.
Sawa. Mimi nikuombee tu salama huko unakokwenda, ufike salama na masomo mema pia. Ufike salama na masomo mema pia.
Dua lako liwe la heri, nifike salama kweli. Ndio ukae vizuri na kaka, sawa?
Sawa, hamna shida.
Na nikifika mnikumbuke pia, so mnaniminyia.
Yaani ubaya labda uanze wewe. Lakini mimi siwezi nikakufanyia ubaya hata kidogo. Hata siku moja.
Bwana, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Umeelimika sana lakini.
Sio kwamba nimeadimika sana, ila shemeji yako anasababisha ni kidogo hata pilika za hapa na pale zipungue. Sababu bwana mchovu sana. Vipi lakini mambo yanakwenda?
Safi. Nakaa shemeji kakubana sana. Unajua mimi mpaka nikajua kwa shemeji amesababisha mchongo ya kwenda China, India nini.
Unajua katika haya maisha kila mtu ana ndoto. Kwa hiyo unapoamua kutimiza ndoto yako hakikisha ni unafika malengo unayokusudia. Yeah. Kwa hiyo sitaki kuiongelea sana haya. Ila na uthamini upendo wake. Ni mwanamke ambaye amenibadilisha maisha yangu, kuyafikisha sehemu fulani.
Yeah, true.
Ila hata mimi pia nina malengo yangu pia. Malengo yangu sijali kwamba amenipa ATM card, amenipa sijui hati miliki ya nyumba, lakini hata mimi pia nina vitu vyangu vya kuvifanya. Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani mpaka sasa hivi mimi nishapata dalali juu ya hii nyumba, nahitaji kuiuza. Mimi nitembee zangu mbele. Na siwezi kuikanusha hii kauli yangu kwa mtu yoyote yule atakayesema kwamba eti kwa nini unafanya hivi. Sitaweza kumsikiliza huyo mtu. Mimi ninasimamia kwenye msimamo wangu. Kwa ninachokihitaji mimi ni hicho. Nitahakikisha nauza na kufanikisha mambo yangu kisha nisepe zangu.
Mimi na akili kweli. Hivi angalia Melissa alipokutoa na hapo alipofika. Ni sawa kweli? Leo hii Melissa kumfanyia vitu kama hivi. Kwa kosa lake yeye ni kukabidhi hiyo hati ya nyumba, ni kukabidhi kadi ya benki, si ndio? Alafu mwisho wa siku unataka utumie na nani? Aisha. Aisha huyu namjua mimi. Aisha ambaye anashinda kila baa, unamkuta night club hii, kesho kutwa unamkuta night club hii. Aisha huyu ndo ambaye unataka ufanye naye maisha.
Bwana Mo, sikiliza nikwambie. Leo hii hata atokee nani, siwezi kubadili hii kauli yangu. Nitahakikisha hii nyumba nauza, kisha natembea zangu mbele. Nikafanye maisha mengine.
Hebu subiri kwanza. Unaongea yote haya dada yake hivi.
Wewe bla zake hayupo, katoka. Kishaenda kufanya mishemishe zake za manguo. Anafanya mishe za nguo mitumba hiyo, sijui mitumba. Yeah.
Lakini sikiliza nikwambie ndugu. Wewe ni rafiki yangu. Unapokosea lazima nikwambie. Melissa ndio binti sahihi wa kujenga naye maisha. Melissa mwanamke ambaye akurupuki. Melissa anatumia akili. Kwanza binti kasoma yule. Anatumia akili katika kuendesha maisha yake. Alafu wewe unaenda kumchagua Aisha. Aisha paka wa baa. Hebu make sense my brother.
Unajua Mo, kuna mahala ifike tusipende kuingiliana vitu ambavyo vipo, yani vinamhusu mtu. Hichi kitu hakikuhusu. Mimi namjua Melissa tofauti unavyofikiria wewe. Na ninamjua Aisha tofauti unavyofikiria wewe. Hivyo basi, haya maamuzi ndio kuyafanya, naomba uniache. Yaani tuongelee tu mambo mengine. Kwani mpaka ndio tuongelee mambo haya?
Sasa kwambie, kama ungekuwa hutaki kuingiliwa, usingeniita nikushauri. Sijui unanielewa? Ungekuwa hutaki kuingiliwa, usingeniita nikushauri. Na umeniita kwa sababu unajua mimi ni rafiki yako damu damu.
Dada vipi?
Vipi tena?
Naona nataka kuingia ndani, sielewa. Umegonga nimekufungulia. Una shida gani?
Hamna dada, naingia kwangu.
Mama, uko wapi? Uko wapi? Hapa ni nyumbani kwangu.
Acha masiala bwana.
Sure, hapa ni nyumbani kwangu dada. Sikiliza nikwambie. Hii ni nyumba yangu, naishi mimi na mume wangu.
Dada, unaongea uko timamu kweli?
Yeah, niko timamu kabisa. Hapa ni nyumbani kwangu. Nikuulize wewe. Hapa ni nyumbani kwangu. Wewe hapa kwako.
Labda nikueleze tu. Humu anaishi mume wangu Mbinde.
Mbinde? Nikueleze. Hii nyumba ametuuzia huyo Mbinde ambaye wewe unasema ni mume wako. Ndo katuuzia mimi na mume wangu. Kwa hiyo sisi tuna miezi kama 7 tunakaa humu ndani. Mbona hajakupa taarifa?
Sio kweli bwana.
Sasa nini my dear? Hii nyumba ametuuzia huyo Mbinde unasema wewe ni mumeo, ndo ametuuzia sisi.
Mbinde anauzaje nyumba wewe? Wewe dada, Mbinde anauzaje nyumba jamani?
Wewe mwenyewe muwasiliane.
Sio kweli.
Ni kweli my dear. Hii nyumba sisi tumenunua, tuna miezi mingi sana tunaishi humu ndani. Sio tatizo, lakini nikukaribishe ndani, tutaongea vizuri. Karibu ndani. Karibu. Nisikie. Karibu.
Za size dada. Safi, mzima. Mzima. Eti samahani. Huyu itakuwa kaenda wapi? Unamwangalia nani? Mbinde.
Mbinde. Mbona kashahama muda hapa?
Mbinde amehama
muda tu. Kwani vipi?
Hello Mudi. Uko wapi? Mimi nipo kwa Mbinde hapa. Nimekuja kwa Mbinde hapa sijamkuta. Ningeomba uje. Ah.
Wewe si Melissa wewe. Melissa. Mama yangu. Afu wewe umemtoa wapi? Wewe umemtoa wapi? Umemtoa wapi?
Hivi nitaongea naye nini huyu akanielewa yupo katika hali hii?
Hebu acha ujinga Mbinde. Melissa. Huyu ashaelewa. Zinaongea pombe tu hapo. Tulikuwa tumpeleke nyumbani akapumzike.
Mimi sijaelewa hapa. Mimi naongea hapa ni Mbinde, sio pombe. Mimi sijaelewa kabisa. Melissa mama. Nyanga nyanga macho yangu. Mimi nimelewa. Lakini tabia tuseme mimi sijaelewa, sijaelewa.
Hebu twende.
Unashika nini? Kwani kutembea uweze mpaka unishike? Yaani. Welcome, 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 welcome. Welcome, my baby. Welcome, my baby. Baby darling. Welcome. Ndio napoishi hapa sawa eh? Karibu. Yes.
Hapa ndo anapoishi Mbinde kwa sasa.
Welcome. Hujakosea. Baba hujakosea. Mama karibu baby darling wa ubani.
Mimi waache kumbuke.
Nashukuru shemeji yangu.
Ah, unamwaga. Eh, unamwaga mkono. Unaondoka unaenda. Twende tutakutana kesho baadaye. Oh. Baby love. Baby darling. Karibu ndo kwangu hapa ndo napoishi. Oh. Nabeba mwenyewe ile mzigo ujue. Karibu hapa ndo kwangu sawa?
Melissa,
Naomba utazame mboni zangu za macho jinsi zinavyojidhihirisha na kusema ukweli ambao ulijificha. Mimi ni mwanadamu Melissa, nimekosa. Mwanadamu nimekosa, ninahitaji kusamehewa mimi eh? Unataka nisemeje? Labda niongeeje ili uamini kama nimekosea? Ulinipenda, nilikupenda, ulinipa kila kitu nilichokuwa nakitaka, lakini tamaa zangu na fikra zangu potofu zikanifanya kwenda sehemu ambayo haikufaa. Tembea na kila aina ya mwanamke, nimetembea na kila aina ya kahaba. Umalaya ulikuwa ni wangu, mwanamke mbaya, mzuri, wote walikuwa ni wangu. Yote kwa kujua kwamba nina pesa, na usafiri, na nyumba nzuri. Kumbe nilikuwa najikokea makaa ya moto. Nilikuwa ninakwenda kwenye shimo ambalo sikujua msaada nitapata wapi. Melissa, naongea na wewe. Ulinipa kila kitu mimi, ATM kadi, password zote, Ulinipa, lakini ndio ikawa mimi nimepata muda wa kwenda kuwa na draw pesa ili nifanyie upuuzi ambao nilikuwa naufanya. Wanawake wale walikuwa wanahitaji kwangu pesa tu, hawakuwa na nia nzuri. Umepelekea mpaka nidiriki kuuza nyumba. Melissa, nyumba ulionipa, ulioniachia mimi nimeiuza. Lakini naomba tuyaache hayo yote yaliyopita. Naomba unisamehe. Leo umekuja, sikujua kama tunaweza kufikia huku tulipofikia. Melissa, naongea na wewe. Jaribu basi kuziheshimu hisia zangu. Hichi ninachokiongea ni kinatoka ndani ya moyo wangu. Eh?
Sikuambilia nani mimi? Dunia inaniangaliaje mimi? Wema wangu umeniponza. Mbinde, kumbuka mimi nilikupa thamani kiasi gani? Nilishindwa kumthamini kakaangu. Nikaja kukupa mali wewe, nikajua tutafika mbali. Wewe kunifanyia mimi hivi kweli? Nimemkosea kila mtu duniani nahisi. Mapenzi yangu yote niliyokupa mimi ukaniona akili sina, si ndio?
No.
Dunia inaniangaliaje? Namwangaliaje mimi kakaangu? Nahisi nimemkosea kila mtu. Wewe ndo sababu. Nashukuru kwa ulichonifanyia. Asante, najua mimi wema wangu nilofanya kwako ni wa kipumbavu tu, au kuthamini wema wangu.
Kuna nini ndugu yangu? Melissa?
Ingawa nilimsihi sana, alikuwa mbishi kidogo katika kunielewa, lakini kwa sababu alikuwa na maamuzi yake na yeye ni mtu mzima, basi nikahisi nisimnyime uhuru, nikamwacha afanye anachokihitaji, nikamwacha huru aendelee na jambo ambalo yeye analohisi yeye sahihi, kwa sababu alikuwa na akili timamu.
Mimi nahisi hapo ni nguvu ya mapenzi ndio imetumika. Na kama isingekuwa Melissa kupenda au kumpenda huyu mwanaume, basi asingekuwa katika hali kama hiyo. Ni mapenzi ndio yanamtesa Melissa. Mapenzi ndio yanamuumiza Melissa. Lakini pia mapenzi hayo hayo hata mimi pia yaliniumiza. Ndugu yangu, mimi kwanza nimekuita hapa na matatizo. Kiukweli shemeji yako ananisumbua sana. Hivi unavyoona ana ujauzito. Lakini ule ujauzito anahitaji kuutoa. Na sababu yake kubwa ni kwamba mwenyewe anafurahi, yani wakati bado, na hii hali kabisa ya maisha ndio kabisa inachangia yani.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unajua wanawake wanapokuwa katika hali hiyo wanakuwa na tabia za tofauti tofauti. Mimi ningekushauri ungeendelea kumvumilia.
Lakini unajua kuna vitu vingine kabisa haviwezi kuvumilika kama hili. Na kitu ambacho nataka kukifanya ni kitu kikubwa sana. Mimi sioni kama sababu ya mimi kuwa na maisha mabaya au kuwa na maisha magumu ndio sababu ya yeye imfanye aweze kutoa hiyo mimba. Kwani kuna wangapi ambao leo hii wamezaa, wanaishi na watoto zao na familia zao? Eh? Tena una maisha ya tabu tu kuliko mimi.
Ni kweli unachosema, lakini mara nyingi wanawake wanapokuwa na hali ile, yani wanakuwa hawana kabisa tabia za kibinadamu, wanakuwa tabia za tofauti tofauti.
Sawa. Lakini mimi nimekuita hapa ili uweze kunisaidia kupata kazi. Kwa sababu nimeangalia, nimeona kabisa nina sababu ya kuweza kutafuta kazi. Kwa sababu nikisema nikae bila kazi na hizi, yaani nahisi huyu mwanamke hawezi kabisa kunielewa.
Usione hivi sasa ninavyotembelea magari mazuri ukafikiria maisha mepesi. Maisha magumu sana ndugu yangu. Na mimi uwezo kukupa kazi sio kama sina. Naweza nikakusaidia ndugu yangu. Lakini je, upo tayari kuuza roho yako wewe?
Hakuna kazi mimi ambayo utanipa nitashindwa kufanya. Hakuna biashara ambayo utanipa mimi nitashindwa kufanya.
Una uhakika?
Ni kweli. Siwezi mimi kukudanganya, eh? Mimi hata ukinisaidia kiasi cha pesa mimi nikiweza kufanya biashara, nitashindaje kufanya biashara? Ukinipa kazi mimi ndugu yangu, hata kama ukiniajiri, sawa wewe mimi ni rafiki yangu. Hata kama mimi ukiniajiri, mimi nitakubali kufanya kazi kwako.
Sikiza nikwambie. Wewe kwangu mimi ni kama ndugu. Na siwezi nikakubali nione ndugu yangu unaishi maisha magumu wakati mimi uweza kukusaidia nao. Mimi nimekuelewa. Mimi tutafanya biashara na wewe. Kwa ndo kama hivyo ndugu yangu. Mzigo nishakupa na baadaye nitakutumia location kwenye simu. Kwa hiyo usiniangushe.
Sawa.
Basi sawa. Mimi utafanya vizuri kazi yangu.
Utanivunjia moyo wangu.
Sasa. Vitu gani unafanya?
Nini nilichokufanyia wewe? Eh?
Hata kama lakini sitaki kufanya hivyo. Mbona unafanya kitu kama hicho?
Hivi unajua kama sitaki usumbufu afu sasa unanipigia makelele? Unalijua hilo? Wewe unaweza jibu swali.
Baby.
Hilo ni swali nijibu.
Baby. What ndio na kama hao?
Baby. Ilitokea tu.
Sasa. Usinifanyie hivyo.
Unaniharibia mood, unaniharibia starehe zangu.
Usinifanyie hivyo sasa.
Bwana uende.
Sasa. Usiende kama hivyo. Sawa, mimi naondoka. Lakini tambua fika, hichi unachonifanyia kinaniuma sana katika moyo wangu. Mimi sio kulipo hivyo, sio kunifanyia hivyo mimi sasa.
Oh, bro. So muda wa injili usiuende.
Kwani unasubiri nini? Eh? Unasubiri nini? Unataka nini wewe?
Mapenzi tu mimi, mapenzi tu ndio yanifanya hivyo sasa.
Wewe vipi? Hebu sepa bana.
Wewe unataka mapenzi una hela?
Usiniharibie mood, usiniharibie starehe zangu na baby.
Na hivyo ndio ilivyokuwa kazi.
Nilikuwa sijui nini nifanye. Nilikuwa sijui nasimama upande upi mimi. Nilikuwa nampenda sana mwanamke wangu. Sana nilikuwa nampenda. Lakini mwisho wa siku nimejikuta naishi maisha tofauti. Nimejikuta naishi maisha magumu, maisha mabaya. Kikweli sikutegemea hata siku moja kuishi katika maisha kama haya. Sikutegemea kabisa.
Kwanza nikupe pole. Pole sana kwa yote ambayo yamekukuta. Amini ni kwamba Mwenyezi Mungu ana makusudi yake na kila kitu huwa yeye ndo anakipanga. Unajua maisha ni kuishi na kujifunza, na ni bora kujifunza kuliko kujua kila kitu.
Sister, kama nilivyokuambia, huyu hapa ni kakake na Melissa.
Kwa hiyo ni ndugu yako kabisa.
Ndiyo. Ni mdogo wangu kabisa. Yule anaitwa Melissa Johnson na mimi naitwa Dickson Johnson.
Sasa ilikuwaje yeye kwa katika hali kama hii?
Hata mimi sijui. Ni hali tu ya kimaisha. Tulipoteana baada ya kurudi kwenye masomo. Hata mimi nimekuja nimeshangaa sana kumkuta hali hii. Sababu alienda kwenye masomo tukapoteana, lakini nikaja nikapata taarifa kwamba yupo katika hali hii. Katika kumtafuta tafuta ndo nimekuja kumuona akiwa hivyo.
Maskini mtoto wa watu, kumbe hadi kusoma ulisoma. Binadamu wabaya hawa, binadamu hawa. Sasa kwa hiyo ndugu yangu umejipangaje?
Sister, labda mimi nikwambie kitu kimoja, sawa? Au nimwambie Bwana Dickson jambo moja kwamba nakuomba kitu kimoja Bwana Dickson, kwamba uweze kumwacha huyu binti hapa nyumbani aendelee kuishi maisha yake kama tulivyokuwa tunaishi naye kama zamani. Na kuhusu huduma zozote zile, maradhi, kila kitu, wewe ndio shaka, kwa sababu mimi nipo.
Ni sawa, naweza kumwacha hapa kutokana na hali yake ya ujauzito, na kama ulivyosema wewe ndio muhusika wa ujauzito na inahitaji kuhudumiwa pia kulelewa huo ujauzito. Basi inastahili wewe kuulea na kuutunza huo ujauzito. Mimi nitamwacha, lakini kuna wakati nitakuja ili tujaribu kumpeleka baadhi ya sehemu kama hospitali wapi, ili tujue tatizo gani ambalo linamsibu. Si vyema tukimwacha akiwa hivi.
Yaani mimi nikutoe tu wasiwasi. Mimi nina mganga wangu huko Mfuru Mwanalumango. Huyu mbona anakuwa mzima tu huyu? Kumbe binti watu mwenyewe mzuri tu, mrembo huyu kabisa huyu.
Sister, hebu acha mambo yako bwana, achana masuala uchawi uchawi, utakuja kuleta masuala waganga waganga hapa kwa nuksi hapa. Muuni alogwi.
Noksi kitu gani?
Wewe muona wapi muuni analogwa? Muuni alogwi.
Na wivu nao ukiona akiwa katika hali yake ya kawaida huyu atakubebea.
Huyu nitampeleka hospitali.
Ah, wapi?
Shukuru. Pia nashukuru kwa
That's fresh.